Wafanyakazi hao wameonekana kufikishwa makundi makundi katika hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu na kupatiwa huduma ya kwanza ikiwemo dripu, ambapo baadhi ya waliohojiwa wamedai kuwa chanzo cha tukio hilo ni mlipuko mkubwa uliosababisha mashine za kushonea nguo kuanza kutoa cheche na baadaye moshi mkubwa, ambapo baadhi yao walianguka na kujikuta hospitalini, huku wengine wakiumia kutokana na kukanyagana wakati wa kukimbia.
Sisi tulikuwa tunashona, ghafla tukashtukia watu wanakimbia kwa nguvu, tukawa tujajua kinachoendelea. Lakini tulivyoangalia upande wa mkono wa kulia tukakuta kiwanda kina moshi. Ghafla kuna moshi, akatufungia mlango wa chini ili tusitoke nje, lakini tukakimbia. Baadhi ya wengine wameumia, wengine wako mahututi, wengine wamelazwa.
Mimi nilikuwa nashona kwenye cherehani yangu line L. Nilipokaa pale nimesikia stuko huko, watu wanakimbia na ngurumo ya umeme yani. Nikaendelea kukaa. Yani niliposikia yani wa karibu na mimi wameshaondoka wote. Nikaanza mbio na mimi. Nilipokimbia pale mbele yangu kuna cherehani ilidondoka chini. Nikaenda nikadondokea ile cherehani. Ikakata miguu yangu huko. Kuna kidonda hapo.
Hata hivyo, katika hali isiyokuwa ya kawaida, walinzi wa kiwanda hicho cha Mazava walikataa katu katu kuingia kwa waandishi wa habari, wafanyakazi wa shirika la umeme TANESCO na wale wa kikosi cha zimamoto. Ni geti la kiwanda hiki cha Mazava likiwa limefungwa muda mchache baada ya shoti ya umeme kuwaathiri wafanyakazi wa kiwanda hiki. Lakini walinzi waliopo wanakataa waandishi wa habari kuingia ndani kwa madai kuwa hakuna msemaji ndani ya kiwanda hiki kwa sasa. Pilikapilika zaidi zimeonekana katika hospitali hiyo ya rufaa, ambapo wafanyakazi wamelazimika kutoa magodoro mapya ili kukabiliana na wingi wa wagonjwa uliojitokeza ghafla, huku wauguzi na madaktari wakihangaika huku na kule kutoa huduma, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Rita Lyamuya amesema wameendelea na matibabu huku wakiwaruhusu wale wanaozinduka na kuonekana kupata fahamu.
Tumepokea wafanyakazi kutoka kiwanda cha Mazava ambao imesemekana kwamba wamepata shoti ya umeme katika kiwanda chao. Tumepokea wafanyakazi wapatao 66 na kati yao 65 ni wanawake, mmoja ni mwanaume.
Ni madaktari na wauguzi katika hospitali hii ya mkoa wa Morogoro ambao wanaendelea kuhangaika kuwapatia matibabu wafanyakazi wa kiwanda hichi cha Mazava ambao wamepoteza fahamu kutokana na mshtuko uliotokana na shoti ya umeme katika kiwanda hicho walichokuwa wakifanyia kazi. Na wengi wao wanaonekana bado wamepoteza fahamu wakiendelea kupatiwa matibabu. Kutoka eneo hili la hospitali ya mkoa wa Morogoro, Ida Mushi, ITV.